Wengi wao ni vibaraka wa wazungu, ni viredio wa wazungu, ni wanafiki, ni watu wanaotumiwa kuligawa bara la Afrika, ni uchochoro wa mabeberu kuja kuchota mali za Afrika. Wanaharakati wa kweli katika hiyo asilimia 10 nakuambia, hawapewi platform BBC, hawapewi platform CNN, wala chombo chochote cha habari, wala hakuna tuzo ya Nobel wala tuzo ya nini. Katika wanaharakati 10 wa kweli Afrika anaweza akapewa na kuheshimishwa na wazungu, bali tunaoona wanapewa tuzo wanakula katika meza moja na mabeberu wanaolinyonya bara la Afrika, wanalala kwenye majumba yao ya kifahari wanaofadhiliwa na mabeberu, wanaendesha magari ya kifahari, wanapewa tuzo na platform katika propaganda za mabeberu. Hivi kweli yule dada mwenye kiwigi kule Marekani siku ameondoka duniani, wa Afrika watamkumbuka kama Thomas Sankara? Watamkumbuka kama Julius Kambarage Nyerere? Watamkumbuka kama Patrick Lumumba? Watamkumbuka kama bibi zetu kina Bibi Titi Mohamed? Hapana. Wengi wao nimeona wengine wanajiita wenye viti wa makamu wenye viti. Ukimwona makamu mwenyekiti wa Chadema huyu ni wanaharakati uchwara. Kama mtu anaweza kutumia kesi ya mwenyekiti wake kama chanzo cha kujiingizia mapato, huyu tuna wasiwasi naye, hawezi kuwa mwanaharakati. Wanaharakati wa kweli walikufa madhalili, walichukiwa, waliuawa kwa sababu wanalitetea bara la Afrika, wanapinga unyonyaji, wanapinga wizi wa rasilimali za Afrika. Kwenda kuishi Ulaya kwake ni usaliti kwa bara la Afrika. Kwenda kula meza moja shampeni za gharama na wazungu na kuendesha magari ya kifahari ambayo wanahongwa kuligawa bara la Afrika, kwao ni usaliti kwa bara la Afrika. Kwa wao wanaojiita wanaharakati hao, tunaona hao dada zetu kina nani, si Sarungi, wote wale ni vibaraka. Katika asilimia 100 ya wanaharakati ni asilimia 10 tu, na wote wako ndani ya Afrika. Hawapewi platform, hawapewi majukwaa, hawapewi tuzo kwa sababu dhamira yao ni ya kweli. Hata hao uchwara dhamira zao zinawasuta. Tuamke Afrika, tuamke vijana wa Kitanzania, tuamke vijana wa Afrika Mashariki, tusiparaganyishwe. Wanatutoa kwenye reli na wanatumia ndugu zetu, wanatumia weusi wenzetu kututoa kwenye reli. Inasikitisha kuona kijana anafata mkumbo, ubongo wake unashiba propaganda, anachukia taifa lake katika Afrika, anachukia bara lake katika Afrika. Uhuru usiokuwa na mipaka ni utumwa wa Kiafrika. Asanteni sana.